Kuhusu kauli ya Mheshimiwa Spika Tulia Ackson kuhusu umri wa kuolewa. Awali ya yote, ndugu waandishi wa habari, tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa sauti yake kuhusu suala la ndoa za utotoni. Sauti yake katika masuala ya kutetea haki kwa wasichana na vijana wengine nchini ni muhimu kwa kuwa viongozi wetu wa kisiasa ni nyenzo muhimu ya kuhamasisha mawazo chanya au endelevu kuhusu ustawi wa jamii zetu. Na naomba kunukuu kauli ambayo Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliisema: "Binafsi miaka 18 bado sio umri sahihi wa mtoto kuozwa. Binafsi siwezi kumruhusu binti yangu kuolewa katika umri wa miaka 18. Kwa umri huo binti hawezi kumudu majukumu ya ndoa, anapaswa awe shule anasoma elimu ya juu." Dr. Tulia Ackson alisema maneno haya weekend iliyopita akiwa Dodoma na kuripotiwa na magazeti mbalimbali ikiwemo gazeti la The Citizen. Wakati wa mazungumzo yake, Mheshimiwa Spika kwa maoni yake alipendekeza ikiwezekana umri usogezwe hadi miaka 21. Katika tamko letu hili, tungependa kutumia fursa hii pia kufafanua mambo machache kuhusu kauli ya kiongozi wetu wa Bunge. Kwanza, ifahamike kuwa haya yalikuwa maoni binafsi ya Mheshimiwa Spika na siyo sheria iliyopitishwa na Bunge. Kama wananchi wengine, Mheshimiwa Spika anayo haki ya kutoa maoni yake. Hata hivyo, tunatambua nguvu ya ushawishi walionayo viongozi wetu hasa kwenye masuala na mijadala yenye maslahi ya kitaifa kama suala hili. Aidha, tupende kutambua pia kuwa miaka 21 ni umri ambao kwa sababu mbalimbali ikiwemo kiafya, inawezekana ni umri bora zaidi kwa wasichana kuanza majukumu ya ndoa na kubeba ujauzito na kupata watoto. Na hivyo, kama wazo hili la umri wa mtoto wa kike kuolewa kuwa miaka ya juu zaidi lingekubalika bungeni na kwa wananchi, lingeleta tija zaidi katika suala hili. Hata hivyo, tungependa kukumbushia kuwa kwa hali ilivyo sasa, kuna misingi iliyopelekea katika kuwekwa kwa miaka 18 kama umri wa chini kwa msichana kuolewa nchini. Ndugu waandishi wa habari, nitapenda kusoma kwenu kwa nini miaka 18 uwe umri wa chini wa kuoa au kuolewa. Nguzo muhimu ya kutokomeza ndoa za utotoni ni kuwa na mfumo imara wa sheria unaoweka umri wa chini wa kuoa na kuolewa kwa wavulana na wasichana. Tunaamini kuweka umri wa chini kuwa miaka 18 kunaendana na malengo au standards za kimataifa kwenye masuala ya haki za binadamu, na hasa ukiangalia kwa mfano ile Convention on the Rights of the Child ambayo inaongoza masuala mazima ya haki za watoto katika nchi mbalimbali duniani, na Tanzania ikiwa ni mmoja ya wanachama au nchi katika convention hiyo. Pia sheria ya mfano ya nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika, yani SADC Model Law on Eradicating Child Marriages, imeweka miaka 18 kuwa umri wa chini wa kuoa au kuolewa. Hali kadhalika, umri wa miaka 18 unaendana na misingi mingine ya kisheria katika nchi yetu iliyowekwa kupitia sheria na sera mbalimbali, ikiwemo sheria ya mtoto ya Tanzania ya 2009 inayotambua mtoto ni mtu yeyote chini ya umri wa miaka 18. Na hivyo mtu yeyote kuanzia miaka 18 kwenda juu anachukuliwa kuwa ni mtu mzima. Na hii imeongezewa nguvu na katiba yetu ya Tanzania. Vile vile haki nyingine ikiwemo kupiga kura. Tunafahamu kupiga kura ni lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na kuingia kwenye mikataba halali. Sheria za mikataba za nchi yetu zinasema mtu yeyote anaweza kaingia kwenye mikataba halali kuanzia miaka 18.
Kama tapo la wanawake na wasichana, tulitoa tamko na kusisitiza kuhusu msimamo wetu, hasa kutokubaliana na hatua ya kukusanya maoni ambayo tuliona pamoja na kuchelewesha utekelezaji wa hukumu. Ni matumizi mabaya ya pesa za serikali, wananchi pamoja na wahisani katika swala hili.
Pia tulisisitiza kitendo hiki cha kukusanya maoni kuwa ni kwenda kinyume na misingi ya utawala bora, lakini pia bunge kama chombo kilichopewa dhamana ya kutekeleza maamuzi yaliyotolewa na mahakama linakuwa halijatimiza jukumu lake kikatiba. Tulisisitiza kuwa ucheleweshaji wa kufanya mabadiliko haya muhimu unawafanya wasichana kuendelea kupitia ukatili wa ndoa za utotoni, sababu bado vifungu kandamizi vya sheria ya ndoa vinaendelea kuwepo. Aidha, zipo athari kubwa zaidi zinazowakumba wasichana kutokana na ndoa za utotoni, ikiwemo athari za kiafya, kiuchumi, kijamii, kisaikolojia na kuondolewa utu wao. Baadhi ya athari hizi ni kama vile kupoteza fursa za elimu na ujuzi wa kazi, kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi yani VVU na magonjwa ya zinaa STDs, kunyanyasika kisaikolojia, kimwili, kijinsia na hivyo kudumishwa kwa haki na utu wao, kuyumba kiuchumi na kudumu katika umaskini, vifo vya watoto wachanga na watoto wa kike pindi wanapojifungua kwa kuwa viungo vyao vya uzazi bado havijakomaa.
Dr. Gwajima aliliambia Bunge siku ya Jumanne alipokuwa akijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa mbunge wa viti maalum CCM Mheshimiwa Amina Daud Hassan. Katika swali lake mbunge huyo alihoji lini serikali itapeleka bungeni marekebisho ya sheria ya ndoa ili kupunguza changamoto za ndoa za utotoni. Akijibu swali hilo, Mheshimiwa Gwajima alisema serikali imepokea hoja ya bunge na itawasilishwa kwenye kikao hicho kilichopotajwa hapo juu ili kufanyiwa kazi. Kama wadau wa masuala ya haki za wasichana, mabadiliko ya sheria hii, tunapenda kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kauli yake hiyo na kuitambua kauli hiyo kuwa ni msimamo muhimu ya serikali na utayari wa mamlaka zetu za serikali kuifanyia kazi hukumu ya mahakama na kubadili vifungu vya sheria hii. Kauli ya Mheshimiwa Waziri inaonyesha msimamo wa wizara na tungependa kusisitiza kuwa tumeichukulia kwa uzito.
Ni muhimu ieleweke kuwa mwisho wa siku Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio mhimili wenye jukumu la kutunga sheria na kufanya marekebisho ya sheria. Hivyo basi, lina wajibu wa kufanya mabadiliko ya sheria ya ndoa.
Kama wanatapwa tupo na imani na bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bunge letu tukufu kabisa, na tunatambua kuwa tuna bunge sikivu na linalojali, na tunaamini kuwa bunge letu linatambua makubaliano ya kikanda na ya kimataifa yanayolinda haki za binadamu tuliyokubali na kusaini kama nchi kwa maendeleo ya nchi yetu.